Kama ndio kwanza unajiunga nasi, tuko naye SACP ambaye ni Kiingereza wa Senior Assistant Commissioner of Police, kwa Kiswahili ni Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Lazaro Mambosasa ambaye ni kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Hivi karibuni kumekuwa na tamko ambayo inasemekana imetoka kwa jeshi la polisi, hususan wewe ndio umelisema kuhusu mavazi ya vimini, suruali za kubana na kwa wanaume kunywa style ya viduku na mengineo, walikuwa na mirasta na vyote, na kama wanavaa suruali ambazo pia hazileti staha. Kwa hivyo amesema kwamba unakamatwa na unapelekwa kituo cha polisi, sijui ndo unafunguliwa mashtaka ipi, na wengine wengi wanahakikisha kwa hafiki kule. Kwa hivyo akipata hata 5,000 10,000 kumpatia polisi pale wanaachiliwa. Lakini imekuwa pia inatendeka, inafanyika sana maeneo uswazi, maeneo ambayo ni kwa mfano Kigamboni imetokea, nimeambiwa Manzese imetokea, na sehemu zingine ambao watazamaji wamekuwa wamezungumza. Kwa hivyo jana imewekwa open wazi, tumeona kwenye magazeti, mitandao ya kijamii watu wanazungumza na imeleta gumzo. Je, kwanza tuanze, ni tamko la ukweli? Pili, tamko hilo ni kwa kusababisha au kuzuia nini? Na tatu, je, jeshi la polisi lina uwezo la kukamata watu kwa sababu ya mavazi? Kuna sheria kama hiyo?
Asante sana. Kwanza ni kushukuru kwa hilo, nimelitolea ufafanuzi jana na hata leo asubuhi niko Azam, nimeliweka wazi kwamba jeshi la polisi lipo kisheria na sheria inayoliweka jeshi la polisi kupata nguvu ya kisheria ni sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322. Kwenye kifungu cha 5 pale wameainisha core function au kazi za jeshi la polisi zinazotakiwa kufanyika. Na pia katika hilo jeshi la polisi limepewa dhima sasa, baada ya kuwepo kisheria, limepewa dhima ya kulinda maisha ya watu na mali. Katika kufanya hivyo, sisi tunasimamia sheria za nchi, sheria ambazo zimetungwa na Bunge, Mheshimiwa Rais akasaini, zikapata nguvu ya kisheria, lakini sheria ambazo zinatungwa na mabaraza ya madiwani wakiwepo waheshimiwa wabunge wa majimbo husika, wanapopitisha ile sheria ikasainiwa na Mheshimiwa Waziri, ikapata nguvu kisheria, kukawa na kanuni pia ya kuendesha sheria hizo, jeshi la polisi linaingia kwenye kusimamia utekelezaji wa sheria hizo. Katika hili ambalo limeleta tafrani ni uzushi wa gazeti la Nipashe. Nipashe ndo wamezua hili, na alizua kwenye gazeti la kuamkia jana. Juzi nilifanya press ambayo niliita vyombo vyote. Alitokea mwandishi mwanadada ambaye aliulizia hilo akikoti Arusha, lakini nilijibu bila kuuma maneno kwamba swala la Arusha kuna msemaji wa Arusha, swala la Dar es Salaam ni la kwangu mimi.
Sawa.
Ungekuwa unaongelea Dar es Salaam kwamba tunafanya hiyo misako, ningekuwa kwenye position nzuri ya kujibu. Lakini Dar es Salaam hatujafanya misako hiyo, hatuna mpango wa kufanya hilo. Nikawaambia kuna matendo ambayo ukitenda ni kinyume cha sheria, na sheria lazima iwepo, jeshi la polisi lazima likukamate kwa nguvu iliyopo kwa sheria niliyoitaja, lakini pia kwa kifungu namba 14 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kama ilivyopitiwa 2002, tuna nguvu ya kisheria. Ukitenda kosa mbele yangu ni lazima nikukamate, na ninakukamata kwa kueleza tendo lililofanya linakiuka sheria gani, na kwa sababu hiyo hatua lazima zichukuliwe. Swala la mavazi nikawaeleza kwenye hicho kikao, swala la mavazi bado halijatungiwa sheria. Dressing code ya taifa haijatuelekeza kwamba ukivaa hivi umetenda kosa, unatakiwa kuchukuliwa hatua. Lakini nikamwambia kuna matendo ambayo yanafikia unakiuka sheria, lakini kuna matendo mengine unakiuka maadili. Swala la uvaaji vimini tena vya hovyo, alafu kaingia mtaani, unakwenda kanisani, unakwenda msikitini, nakwambia watakushangaa kwa sababu kwenye kupitia programu za polisi jamii, misikitini, makanisani tuna kamati za ulinzi na usalama ambazo zinaangalia maadili ya waumini wanapokuwa kanisani.
Sawa.
Zimeni simu, njoni na mavazi ya star na nini. Ukienda kinyume utakamatwa na wahusika, na kazi wanaoifanya sio kukupeleka mahakamani, wanakutoa kwenye viunga vile, kwa sababu ukiingia kanisani badala ya watu kumcha Mungu wataanza kukushangaa wewe, wanahama kutoka kwenye Kumtafuta Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu, wanaanza kushangaa hayo mavazi. Kwa hiyo utaondolewa. Yote niliyasema. Lakini nikasema mavazi hayo pia kuna mahali ambapo yanahitajika. Kwa mfano nikatoa mfano wa fukwe. Mtu anapokwenda fukweni kwa ajili ya kubarizi, kuna nguo za fukwe ambazo ukiziibua ukizileta huku kwingine watu watashangaa, lakini kwa fukweni anayekuwa ameenda kwenye fukwe anategemea akutane na hayo, hakuna atakayeshangaa. Kwa hiyo nikawa nimeongea hivi, lakini kwa kuwa huyu mwandishi hakuwa na story, pengine alikuwa ametakiwa na mwajiri wake kwamba apeleke story, akaamua kutengeneza ya kwake, akachukua maneno akaweka kinywani mwangu, alafu akayasema mwenyewe.
Kwa hivyo sio ya kweli.
Sio ya kweli.
Kwa hivyo watu wako na uhuru kunywa viduku, wako na uhuru kuvaa vimini. Uhuru binafsi.
Alihusiana na jeshi la polisi. Ni uhuru binafsi, ni mtu anavyojiheshimu yeye.
Kwa hivyo watu wakamatwe.
Alafu nikaeleza pia kwamba utamaduni wa mavazi mafupi sio wa Mtanzania. Ni utamaduni ambao tunaiga kwa wenzetu. Wenzetu kutoka nchi za Ulaya ni staili yao kwao, wala hakuna anayemshangaa mwenzake. Baba amevaa, mama amevaa kimini, baba amevaa kikaptula cha hovyo, lakini wao ni utamaduni wao na kila mmoja yuko na business nyingine, wala amwangalii mwenzake. Lakini kwetu ni tofauti. Kwa hiyo nikasema haya ni matendo ambayo yanakiuka maadili ya Mtanzania, na jeshi la polisi halihangaikii mtu anayekiuka maadili, linahangaikia mtu anayekiuka sheria za nchi. Ukitenda lolote ambalo lina contravene sheria za nchi, ni lazima tuingie tuchukue hatua.
Mheshimiwa, nafikiri hilo umeliweka sawa na nafikiri halina mjadala tena kwa sababu umetoa ufafanuzi, lakini ikitokea imethibitika kwamba mtu akaleta ushahidi kwamba alikamatwa na askari akamharas, akampiga, labda akampeleka kituoni, labda akamfanyaje kwa kigezo cha kwamba kanyoa kiduku au kwa kigezo cha kwamba kavaa kimini, maana yake ni kwamba huyu askari atalazimika kuchukuliwa hatua.
Sahihi. Hilo ni shambulio ambalo tunasema ni shambulio la aibu. Unamshambulia mtu kumdhalilisha kwa jambo ambalo kimsingi halipo kisheria. Kwa hiyo atalalamika kwamba nimedhalilishwa, nimeshu